Utawakuta.
Tuhadithie.
Sasa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ameweka wazi kipaumbele cha ajira kwenye mradi wa
Unapotamka jina la usiende speed unapomtamka Paul Makonda.
Waende taratibu.
Aha.
Lazima uweke kwa sababu tunamzungumzia kiongozi bora, sawa Baba wa mkoa.
Sawa. Baba wa mkoa.
Kwa hiyo eka mianguko ambayo ni yenye staha. Umeona? So mkuu wa mkoa Paul Makonda, Mkuu wa mkoa Paul Christian Makonda, unaweka pozi, sio nukta.
Sawa katibu. Nukta.
Ukiweka nukta utakuwa unamaliza, unaweka koma. Twenzetu.
Sawa. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda ameweka wazi kipaumbele cha ajira kwenye mradi wa Magadi Soda uwe kwa vijana wa mkoa wa Arusha. Amesisitiza umuhimu wa ajira kwa vijana wa jamii ya Maasai waliobobea kielimu lakini wanakosa fursa za ajira. Sasa akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa ulipaji wa fidia kwa mradi wa Magadi Soda Engaruka siku ya jana, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amesema kila anayejenga nyumba kutumia kioo, kufanya biashara ya mbolea, sabuni au biashara yoyote inayohusiana na madini ya soda lazima azingatie athari zinazoweza kujitokeza. Tumsikilize.
Sawa. Huyu hapa.
Na tu huyu ndio mbunge wa sasa, na wewe ukishakuwa mbunge basi nitakuunga mkono. Mimi kazi yangu kuunga mkono mbunge aliyoko wapi? Na mimi kakangu Jafo nafahamu 2020 niligombea kule Kigamboni. Sina uhakika sana kama nitaenda kwenye jimbo tena Kigamboni. Ni kama vile nimenogewa na hii kazi aliyonipa Daktari Samia hapa Arusha. CCM oye! Asanteni sana. Popote pale utakapokwenda katika nchi yetu ya Tanzania, ukimkuta Masai, jua umekutana na mtu mwenye upendo, mtu mwadilifu na watu walionyoka, hawana longolongo nyingi. Sina maana kwamba makabila mengine hayako hivyo, lakini nimeshuhudia upendo mkubwa wa ndugu zangu wa Masai kwa ukarimu wao na wema wao, hasa katika mkoa wetu wa Arusha. Jambo la pili, Mheshimiwa Jafo, mkoa wetu ni miongoni mwa mikoa yenye bahati kwa namna ambavyo Mungu alivyokuwa naumba, mmoja ya mikoa aliyoipendelea ni pamoja na mkoa wa Arusha. Na hili jambo si tu kwamba limethibitika leo hapa Engaruka, lakini nao uhakika ya kwamba kadiri ya miaka itakavyozidi kuongezeka, mkoa wa Arusha utaendelea kutoa fursa kubwa ya risosi tulizonazo na kubadilika kwa pesa na maendeleo kwa wananchi wa mkoa wa Arusha. Niwapongeze wana Arusha kwa kuendelea kudumisha amani, kwa kuendelea kumpenda Daktari Samia Suluhu Hassan na kwa kumuunga mkono kwa vitendo, na ndio maana yeye mwenyewe akisikia jambo linalohusu Arusha hasiti kuliamua mara moja na kuleta maendeleo katika maisha yetu ya kila siku. Tunazo fursa nyingi. Sasa tukiwa tunaongelea utalii mkoa wetu wa Arusha, tunaongelea habari ya madini yanayopatikana Longido kwa DC wetu hapa ya Ruby, tunaongelea habari ya ufugaji ulioko katika mkoa wetu wa Arusha ambao ni sehemu ya utajiri mkubwa, tunaongelea kilimo cha horticulture ambao ni sehemu ya maisha yetu, tunaongelea habari ya michezo kwa maana ya sport tourism, na ndio maana tunajengea uwanja wa thamani ya bilioni 280, na mwaka kesho kutwa tutakuwa na AFCON ambayo tuna host sisi. Lakini tunaongelea mikutano ya kitalii ambayo sasa Arusha haibebi tu mikutano ya wananchi wa mkoa wa Arusha, haibebi tu mikutano ya wananchi wa Tanzania, haibebi tu mikutano ya wananchi wa Afrika Mashariki. Sasa tuna mikutano mingi ya Afrika na dunia kwa ujumla ikifanyika katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa Mheshimiwa mgeni wetu rasmi na kiongozi wetu, waziri wetu, Arusha ndio mkoa pekee wa mwananchi yoyote akitaka kutoboa kimaisha anapaswa kuishi. Naomba kurudia tena, hata wageni mliokuja, wenye viti wa bodi na dada yangu Tito Pila hapa na pamoja na wengine wote, ukitaka kutoboa kimaisha, unataka kuwa na pesa, kama hauishi Arusha, umaskini sehemu yako. Na ndio maana hata viwanja sasa vya mkoa wa Arusha vinapanda thamani. Wewe fikiria, Daktari Samia katuzindulia Royal Tour. Wa kwanza kunufaika ni watu gani kama sio Arusha? Rais Samia katuletea mikutano, utalii wa mikutano. Wanaokula mapesa ya mikutano ni watu gani kama sio watu wa Arusha? Daktari Samia katuletea AFCON. Wanaokwenda kunufaika na mashindano ya AFCON kwa miundombinu na kuingiza pesa ni watu gani zaidi ya wananchi wa Arusha? Lakini kama haitoshi, katuletea mradi wa mabilioni. Kwa tafasiri ya mkurugenzi wetu hapa, Tunaongelea trilioni 1.7 inaenda kuwekwa hapa Engaruka. Na kila anayejenga nyumba akitaka kutumia kioo, maana yake lazima ataitambua Engaruka. Kila anayetaka kufanya biashara ya mbolea lazima ataitambua Engaruka. Kila anayetaka kutengeneza sabuni lazima ataitambua Engaruka. Kila anayetaka kufanya biashara yoyote katika nchi hii inayohusu madini soda lazima aitambue Engaruka. Akitambua Engaruka ameitambua Monduli. Akitambua Monduli ameitambua Arusha. Nani ananufaika? Tumpe nini huyu mama kwa upendo mkubwa aliotupatia, zaidi ya kumwombea dua usiku na mchana na kumpa heri kwa kumpigia kura za ndio 2025, aendelee kutuongoza ili hii miradi ikamilike na wananchi wa mkoa wa Arusha tukiwemo wana Engaruka tuweze kunufaika zaidi.
Kuna naomba nizungumze kwanza, umezungumza sana.
Hivi yeah.
Kuna kitu unasema shakumsi matusi eh?
Ndio.
Sasa sina nia ya kumpinga Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kumuona Paul Christian Makonda na kumpa nafasi ya ukuu wa mkoa wa Arusha.
Yeah. Yeah.
Sawa eh?
Yeah.
Kwa nini nimezungumza hivyo? Nimezungumza hivyo kutokana na kauli yake ambayo ameitoa awali tu wakati anazungumza kwamba anamwambia Waziri Suleiman Jafo kwamba ana uhakika kwamba ataenda kugombea tena kwenye jimbo la kwa kina Bajei kule.
Ndio. Mhm.
Umeona eh? Sasa binafsi yangu nikiwa kama kiona mbali na mtu ambaye nauona uongozi wa mtu mapema kama nilivyoona ule wa juzi, mimi nasema kitu kimoja kwamba kuendelea kubaki kwa Paul Christian Makonda katika nafasi ya ukuu wa mkoa ni sawa na kutumia vibaya rasilimali mtu. Umeona eh? Walizungumza wachokonozi kwa uzuri sana. Umeona eh? Na nikaona profesa mmoja akaunga mkono kuhusiana na kile ambacho wamezungumza wachokonozi. Umeona kwamba nafasi ya Paul Christian Makonda kama mkuu wa mkoa ni sawa, lakini kuendelea kubaki kama mkuu wa mkoa bado ni matumizi mabaya ya rasilimali watu. Sasa mimi ninachotaka kusema ni kwamba sawa, Paul Christian Makonda amepewa nafasi na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mama mwenye kuona, ni mama mwenye kuelewa nchi yake, na ni mama ambaye wote tunamwangalia. Lakini pia kama mwananchi wa kawaida, kama mkazi wa Arusha na kiona mbali pia katika upande wa uongozi, naomba nishauri kitu. Sawa eh? Paul sitamani aende kugombea tena Kigamboni kama ilivyokuwa awali. Mimi natamani kwamba ikimpendeza, yani kuombe tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ikikupendeza, ikifika wakati tunaomba uchukue fomu hapa Arusha ugombee ubunge katika jimbo la Arusha mjini. Umeona? Na mimi pamoja na wenzangu 63 tupo tayari kuanza kuchangisha hela kwa ajili ya fomu. Sawa bwana, mimi pamoja na wenzangu 63 tupo tayari kwa ajili ya kuweza kuchangisha hela ya fomu ili naomba nimalize kuzungumza afu nitawapa na nyinyi mzungumze.
Kwa hiyo mjomba, sawa.
Sawa eh? Kwa sababu kinachofuata najua unakuja kupinga.
Mimi kwa wewe umejuaje mimi napinga?
Kwa sababu always najua unapinga. Sasa ngoja nimalize.
Sasa unaona umekalili maisha sasa.
Sasa ngoja nimalize alafu nikupe nafasi. Sawa eh? Sisi mimi pamoja na wenzangu 63 tuko tayari kwa ajili ya kuweza kuchangia hela ya fomu, lakini pamoja na yote kama haitowezekana, nimuombe pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikimpendeza ampe ubunge wa kuteuliwa, alafu baada ya hapo angalie nafasi ya kumpa ya waziri, kwa sababu kiwango cha Paul Christian Makonda cha uongozi sio level ya ukuu wa mkoa, ni level ya waziri, tena sio waziri mdogo. Mara kwanza wakati nazungumza kwamba tunatamani Paul Makonda awe mkuu wa mkoa wa Arusha, sawa eh? Watu wengi walinibeza, umeona eh? Lakini nikawaelezea toka ameingia kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam vile vitu ambavyo amekuwa amevifanya. Tuliwahi kuzungumza hapa tukasema kwamba kwa mfano kama Paul Christian Makonda akipata nafasi ya waziri, mnatamani awe waziri gani? Asilimia karibia 50 waliangukia kwenye utamisemi kwamba huyu akipata nafasi, na kila mmoja akati anazungumza kwamba awe waziri wa TAMISEMI, kila mmoja alitoa pointi zake kwamba kwa sababu ya A B C D. Umeona? Kwa hiyo kama ikimpendeza Mheshimiwa Rais, kama hatogombea Paul Christian Makonda katika jimbo la Arusha mjini, basi ikimpendeza amteue tu kwa mbunge, na ikimpendeza zaidi ampe nafasi ya uwaziri ili awakilishe katika nafasi hiyo ambayo naamini ya kwamba anaweza kafanya mambo makubwa sana zaidi ya ukuu wa mkoa.
Kwa sababu mkuu wa mkoa anakuwa chini ya waziri wa TAMISEMI, si ndio? Sasa tunataka tuone kwamba kuna baadhi ya mawaziri, kuna baadhi ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya waenda kuripoti kwake, naamini ya kwamba atanyoosha. Sawa. Naomba nitoe fursa sasa.
Na kuna wananchi wa Arusha wamepiga makofi.
Kama mpiga makofi unaweza kunitumia message tu hapa 0713 250 363 kwa hiki ambacho nimekizungumza. Kama unanisapoti basi karibu sana. Twende tukaungane na bwana mkubwa tusikie alikuwa anataka kuzungumza nini. Karibu mkuu.
Time is yours.
Mheshimiwa Jora, tumepanga foleni hapa.
Ah, mimi sizungumzi. Wewe ndo unazungumza?
Karibuni mzungumze.
Ah, mimi sizungumzi.
Sawa, mimi si wala sikuwa napinga kama ulivyowaza. Nilikuwa nataka kusema kwamba changamoto ambayo labda itakuwepo ni utaratibu ambao labda kama chama wanakuwa wamejiwekea. Yaani kwa mfano labda kwa sasa hatujui kama chama wao mpango wao ni upi, kwa sababu nakumbuka pamoja na mawazo yetu na maombi hayo ambayo umeyakumbushia wakati tulipokuwa tunaomba dua kwamba tungepata neema angalau Arusha ya kupata mkuu wa mkoa wa aina yake, na kweli akaja kama ulivyosema, maombi na mapendekezo na dua ama ulivyoona imekuja kutimia. Hofu yangu ni pale ambapo mpango mkakati uliowekwa, kwa sababu kama mama siku anamwapisha, tunakumbuka ambavyo alizungumza, maelekezo ama maagizo aliyompa na hayo ambayo ameyafanya kwa viwango vizuri. Sasa shaka yangu ni utaratibu ama mchakato wa kichama kwa yule aliyopo. Namna gani unanielewa ninachomaanisha kwamba mapendekezo yako huoni yana au maana tafsiri ni kwamba kwa mfano kama alivyozungumza, nafikiri alikuwa ni brother nani Rich siku ile wakati anazungumzia kuhusiana yes, kwamba tuliuliza swali kwamba anaona hatoshi ama namna gani.
Na jana pia amezungumza kuhusiana na hilo.
Kwa tafsiri ya Mheshimiwa Rich, yeye alinyoka, alisema inawezekana uwezo ama viwango vya mwenzetu vya kuperform kwa baadhi ya maeneo vimeishia hapo, kwa sababu tunaona mapungufu 1, 2, 3. Sawa. Sasa na wewe ina maana unaunga hoja ya Mheshimiwa Rich, ndio lilikuwa swali langu.
Aha.
Yeah.
Sasa mimi bwana nikajua bwana bro unataka kupinga hiki, nikaogopa nikashtuka.
Mimi ndio maana nikakwambia acha kukariri.
Basi nimeshaacha, nimenyosha mkono, sintokariri tena. Umeona? Kwa hiyo hicho ndo ambacho binafsi nimekiona. Na kuhusiana na malengo ya chama, kwa sababu malengo ya chama yanaweza kuwa mstaafu, lakini mstaafu wenye kubadilishika. Sawa, eh? Kwa sababu tukiangalia kwa mfano kama juzi, kuna baadhi ya vifungu hasa katika upande wa uchaguzi ambavyo vimebadilishwa, wajumbe wameongezwa pia, umeona, eh?
Yeah.
Yaani kuna vitu vingi ambavyo kuelekea katika uchaguzi vimebadilishwa, kama mlifuatilia ule mkutano mkuu wa CCM, eh?
Ah.
Na ndio maana mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari sana Samia Suluhu Hassan akasema kwa wale ambao walikuwa wanategemea wajumbe mjipange.
Sema unajua wasiwasi wangu.
Umeona? Kwa hiyo naomba nihitimishe Joram, alafu nikupe nafasi ya kuzungumza.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo binafsi kama Baba J alivyosema kwamba huenda mipango ya chama ikoje, mimi naamini kwamba chochote kinawezekana, kwamba sidhani kama chama kimepanga kwamba mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda aendelee kubaki pale pale paka kifo chake. Lakini sisi kama wananchi, sisi kama watu ambao tunaona utendaji ambao wanaofanya Paul Christian Makonda, nadhani kwamba tuna nafasi pia ya kuweza kutoa mchango whatever, hatujulikani kwamba ni chama gani. Umeona, eh? Tunatoa nafasi kwa kwamba hii ni rasilimali mtu, ni rasilimali ambayo ikitumika vizuri inaweza ikaleta matokeo makubwa kuliko, yani matokeo makubwa ya kinchi kuliko matokeo makubwa ambayo tunaona katika mkoa.
Kwamba kwa nafasi aliyonayo ya ukuu wa mkoa peke yake, kuna mahali kunakuwa na mpaka mkubwa ambao unamfanya ahudumie eneo dogo.
Una boundary.
Ina maana unajua kwamba labda akipewa mfano, tulitoa mfano siku zile ambao umeukumbusha kwamba labda kama eneo la TAMISEMI hivi, na hii idea ilikuja kutokana na kazi aliyoifanya akiwa pale chamani pale juu, zile ziara, nafikiri Brother Rich pia aliikumbushia zile ziara alizofanya na migogoro ama mambo ya msingi ambayo aliyatatua ndani ya muda mfupi hivi, namna ambavyo watu waliona, ambayo kimsingi kuna mtu mmoja alitafsiri kwamba ile kazi ilipaswa wasaidizi wa karibu wa Mheshimiwa Rais ndio wangepaswa wawe walikuwa wanaifanya.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kama alikuja kuonyesha kuna mahali panavuja, yani kuna gap hapako sawa,
Wanafanya. Kwa sababu Joram mwenyewe alishawahi kuuliza siku moja akasema inawezekanaje kwamba waziri akija ndio watu
vitu
Ndio watu wanaibua.
wanaanza pale kuna mkuu wa mkoa
vinaonekana kwamba kuna wizi, si kuna nini, wakati yani waziri mkuu ndo anakuja ama waziri si wa TAMISEMI, lakini hapa kuna mkurugenzi, kuna wakuu wa wilaya, Sijui kuna nani, kuna viongozi yani wengi sana pale katikati. Sasa unajiuliza hivi hili jambo lilikuwa linasubiri waziri mkuu aje atuambie kuna wizi pale, kuna hela katika mradi fulani wa ujenzi hazijatumika ipasavyo.
Mm.
Mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo of course kuna magepo ambayo yanaonekana yanahitaji watu wa aina fulani ambao they dare. Maana unajua shida inawezekana kuna kuogopana au kuna namna ambavyo misingi yao ya kiutendaji.
Mm. Mm.
Maana wewe unaweza ukasema unakuwa
Kwa ni dhahiri kwamba mama anaweza kawa alipendekeza, oh, Po, mnaonaje kwamba tukimteua, kwa sababu mama hawezi kukurupuka yeye mwenyewe, lazima anajua Po, umeona.
moja kwa moja ya ana timu kwa sababu ile ni ofisi.
Sasa kwa wale miongoni mwa timu wanaona hii huyu ni tatizo, atakuja kutunyoosha mpaka sisi.
Ndio kile nilikuwa nataka kusema mjomba, kwamba unajua unaweza ukakosa ujasiri wa kumwambia mtu kitu kutokana na wewe ndio tabia yako. Yaani wewe mwenyewe una mapungufu. Kwa hiyo unawaza kwamba nikikurupuka nikaropoka la kwake, likirudi la kwake linalonihusu na mimi kimeumana.
Mm.
Kwa hiyo watu inabidi tu hata kama unaona unafunga mikono unakuwa mpole.
Mm. Inabidi utulie.
Sasa
Sema mi naona kwamba kila nafasi ina, naamini nafasi ambayo haina mipaka ni ya urahisi tu, ila hizi nyingine zina mipaka yake.
Mtihani.
Na mi binafsi naona kwamba tuna watu tu wazuri tu kama akina Paul Makonda wenyewe, lakini nadhani kuna sijui kuna utaratibu, sijui ndivyo ilivyo. Nchi nyingi za Kiafrika haziwaachii watu wenye maono kufanya maono yao. Yaani unamwona kabisa kwamba mtu ana vision kabisa ya kusababisha nchi ipige hatua, au ana maono, yale maono ayaweke, mnampa hiyo nafasi ayaweke sehemu, lakini unakuta utaratibu, sheria, vifungu, kanuni zile vinambana.
Mm. Vinambana.
Tunaona yani kuna watu wanapewa nafasi fulani kwenye wizara fulani, lakini unaona kuna mipaka, yani ile mipaka ya uongozi inamnyima. Kwa mfano tu mi binafsi mtu ambaye naweza nikamtolea mfano, mi naamini kabisa tungekuwaga tumenyoka kwenye sheria zetu sijui na nini na nini, basi angefanyaga makubwa sana kwenye wizara ya kilimo.
kilimo
Mm.
Japo sasa ndo hapo vikanuni saa nyingine anashindwa kuamua yeye mwenyewe kuwekeza maono yake pale. Kwa hiyo hata wasiwasi wangu kwa kiongozi kama Makonda, hata akipatiwa hizi nafasi bado tu kuna engo tu atakuwa wanambinya.
Mm.
Yaani ata perform lakini hawezi kuperform kama vile tunavyomtaka.
Mm.
Mimi naamini kama watu wanataka aperform vile ambavyo sisi tunavyomtaka, labda ni kwenye nafasi kubwa. Lakini huku kwingine, hata huku kwingine huku kwenye ubunge sijui kwenye wizara ya TAMISEMI atakuwa tu ana perform, lakini sio kwa ile level yake ambayo tunahitaji kwa mtu mwenye maono kama yeye awe ana perform.
Na ndio hicho sasa
Huku kwingine kuna limit bro.
hapa uko sawa Joram, yani uko sawa katika kitu ambacho nakizungumza, lakini kwenye yani limit ya ukuu wa mkoa ni mdogo zaidi kuliko TAMISEMI.
Yeah. Yeah.
TAMISEMI kumbuka kwamba ile
Ni pana.
ni wizara mtambuka inaitwa.
ni pana, ni wizara mtambuka ambayo inaingia kila mahali. Kwa hiyo ni bora kumtoa katika nafasi ya ukuu wa mkoa, kumpandisha juu katika nafasi ambayo anaweza akahudumia pande zote. Umetoa mfano mzuri kuhusiana na issue ya Hussein Bashe.
Yeah. Yeah.
Umeona ni sahihi kwa nafasi yake anafanya, tunamuona, na Bashe ni kiongozi pia, umeona mfano wa hawa ambao tunawazungumzia kama Paul Makonda.
Lakini ukija ukiangalia kwa mfano,
Lakini sasa hivi ngoja nikwambie kitu kimoja. Waza kwamba Hussein Bashe anatolewa kuwa waziri wa kilimo, arudishwe kuja kuwa mkuu wa mkoa wa mkoa fulani. Wewe utachukuliaje?
Mi nikwambie kitu, Ozil ukiwa unamchezesha namba 10, ukiwa unamchezesha namba 6, atakupa tu performance nzuri, lakini ukimweka karibu na lango ana uwezo wa kukupa mchango mkubwa. Unajua yani ndio nakisema, yani ili uelewe, tunafahamu kabisa.
Ndio hicho ambacho tunakisema.
Mfano tu Rais Magufuli alifanyaga vizuri sana kwenye wizara ya ujenzi sana, lakini yule mzee alikuja kuonyesha performance nzuri tulipomweka kwenye sehemu ambapo ndio hicho nachokisema kwamba huku
Mm. Kwa hiyo bro,
kwingine unaweza ukapata performance yake. Yaani huku kwingine unaweza ukapata ile unaona performance yake, lakini ile kuipata ule ubora wake kabisa, kuna sehemu inatakiwa umweke pale ambapo yeye hana mipaka, ana uwezo wa kuamua, anaweza akaweka vision yake.
sawa. Sasa kabla hajafika
Yeah.
Lazima aanze
huko
Yeah.
huku.
tumwanzishe, tusimwache huku chini, tumpe nafasi ya pande juu kidogo, kwa sababu hatuwezi kumtoa kwenye ukuu wa mkoa tukaanza kumpigia chapuo ya kuwa nani, ya kuwa rais.
Nakuwa right.
Mi nakuelewa, lakini naamini hata hizi nafasi nyingine hatutopata ubora wake ule ambao Watanzania wanaohitaji kama nafasi
Sasa
Kwa hiyo una
nyingine.
ndo swali huyu jamaa anakuuliza mjomba kwamba kwa wewe unataka kwamba atoke pale alipo aende moja kwa moja kule unakotamani
Yeah.
Nani?
au vipi?
Au
Lakini kingine cha pili tu mimi kukujibu hapo hapo kwa haraka haraka, hakuna eneo ambalo halina mipaka.
yeah.
Lakini pia mipaka imewekwa kwa faida ya taifa na wakati mwingine usalama.
For sure.
Leo mna mzuri mnamfurahia, pasiwe na mipaka, pawe na uhuru kwa sababu anafanya mazuri. Siku mkipata kichamba mlimwamini hapa kwa ghafla akaenda pale na mipaka hamna.
Yaani mimi mipaka ambayo nilikuwa naimaanisha sio ya kuvuka mipaka, sijui kuharibu utaratibu.
Tunakuelewa kabisa lugha yako kwamba mtu akiwa na wazo
Mimi nachomaanisha ni kwamba utendaji, yani kwa mfano yeah.
Utendaji tunafahamu, yani unachozungumzia ni utendaji, Joram. Yani sasa kikubwa ambacho yani sisi yani binafsi tumekuelewa, umeona eh? Kwa hicho ambacho umeona ukubwa wa utendaji wa Paul Christian Makonda. Unaona kabisa kwamba hata kwenye TAMISEMI hapamtoshi, kwamba anapaswa kuonekana kwenye nafasi kubwa zaidi, kama ambavyo umemrandanisha na Hussein Bashe kwa ule utendaji ambao Bashe unamzungumzia hivyo kwa sababu tayari umeshaona kwenye ile nafasi kile kitu ambacho anakifanya. Paul Makonda huwezi kumzungumzia vile kwa sababu hajapata ile nafasi ya hicho ambacho tunamuishi kufika. Umeona? Kwa hiyo tumuishi kufika katika nafasi moja wapo ya uwaziri, hasa katika upande wa TAMISEMI. Umeona, ambapo tunaenda direct kabisa, hasa katika upande wa TAMISEMI. Baada ya hapo utakuja kuzungumza tena kwamba simuoni katika nafasi, nadhani kwamba kwenye nafasi ya juu zaidi ndipo anapotakikana.
Unajua kwa sababu gani nasema hivyo? Hawa kina Makonda wana maono, kina Bashe wana maono, hata kina Magufuli kipindi kile wana maono. Lakini ukiwa pale top wewe ndo una maono. Ukiwa huku chini yale maono yako vision leo haya mwenyewe akiongeaga anasema maono ya Mheshimiwa Rais ni hii, maono ya Mheshimiwa Rais ni mimi nakwambia hata akienda huko TAMISEMI sijui umweke wapi. Mimi naamini ukitaka kumpata ubora wake ni kumweka kwenye top.
Awe juu.
Sasa ili iwezekane, mimi naamini ili iwezekane ni kutoa uhuru kwenye hizi nafasi ambazo wao wanazopewa, waweke mchango wa maono yao, watatue yale matatizo. Kwa mfano leo tunazungumza hata kwenye hizi wizara. Mi nadhani hawa viongozi wetu wa mawaziri hawa, sidhani kama wanaweka yale maono yao yanafanyiwa kazi. Ndicho ambacho mimi ninachokizungumza. Ukiwa pale top maono yako ndo yanaongoza, lakini huku chini
Labda mimi nimpe mjomba, mimi nimpe mfano.
Sawa, ngoja nimwambie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Joram ametoa maono yake makubwa ya kukuona kwenye nafasi ya urais, lakini tukwambie tu kwamba subiri kwanza mama amalize muda wake, alafu tutakuja kukuombea tena dua ya hiyo nafasi ambayo Joram anakuishi.
yani anko kwa hiyo
Lakini hapo hapo mjomba, mimi labda nimwambie Jora kitu kimoja kwamba maono na mtazamo unaposema, kuna baadhi ya maono ambayo unajua nchi inavyoenda kuna mpangilio ama mpango kazi ambao unakuwepo, ambao mpango kazi huo kwa mfano kama kwa sasa tulipo, usione hii rasimu inayoandaliwa ya mpango kazi ule wa 2025 to 2050, sawa. Hii inapokuwa 2025 2050 ambayo tunaizungumzia ilikuwa ni kuanzia mwaka 2000 mpaka 2100 ndio ulikuwa mpango wa ile wenyewe wanaitaga milenia, sawa, ambapo globally wanakuwa wameandaa vitu. Kwa kama nchi mnapokuja kuandaa mipango yenu, kuna sehemu inatakiwa kuchomolewa ama kualign kuendana na ile mipango mikubwa globally ilivyo. Jana mmetoka kuzungumza hapa kwamba dunia kutokana na kutegemeana na baadhi ya wakubwa tunaowategemea huku, wanapoweka mipango hamtoki nje ya ile mipango kwa sababu kuna vitu vitakuwa haviendi. The same way wewe unapokuja na maono na mipango ulionayo, lazima uzingatie mpango kazi ambao tayari wa taifa upo. Sawa? Kwa unaweza ukawa na maono mazuri na mipango mizuri, lakini by that time wewe ambapo uko kwenye nafasi na maono ulionayo hayaendi pale, maana yake yatakuwa nje ya. Sasa maono ulionayo, kwa mfano mimi nikupe mfano sasa, nirudi kwako kiurahisi. Mipango na maono alionayo Mheshimiwa Paul Christian Makonda kwa Arusha kwa mfano kwa sasa hivi inaendana na maagizo ama maelekezo aliyopewa na nani? Na mama. Kama unakumbuka uapisho wake, nimemwambia mjomba wakati nikimkumbusha pia wakati anaapishwa. Je, huoni kwamba ametembea kwenye yale maono kwa kiwango sawa sawa, au wewe unashaka na kile alichoagizwa? Maana Arusha kweli imechangamka, utalii umechangamka, mji umechangamka,
Yaani kuna vitu anafanya ambavyo hatujawahi kuona katika mkoa wetu.
havikuwepo kwa siku za nyuma.
ni kweli, lakini kuna mazingira ambayo Anabano alikuwa na uwezo wa kufanya zaidi.
Sasa nimalizie hapo.
Kwa mfano tunakumbuka alivyokuwa anakwenda kwenye ziara zile, kuna watu wanashindwa kuwawajibisha kwa sababu ya level yake.
Yani
Kuna watu ambao labda ana uwezo anajua kabisa kwamba nikimpata huyu na huyu kwenye ngazi ya mkoa, labda pale kwenye halmashauri Yao kwenye hii idara ana uwezo wa kuwa ananisaidia labda tukapiga ABCD. Tunaona kuna wakati kule Monduli nakumbuka alivyoenda sema yani ingekuwa ni amri yangu, yani ingekuwa ni amri yangu. Ukishaona mtu anasema ingekuwa ni amri yangu, ni kwamba anaona yeye kuna
Ni kuna mipaka.
Mipaka inayomzuia.
mipaka.
Yani kwa sababu yani in short ni kwamba tunachozungumzia ni kwamba Joram hajapingana na sisi hata kidogo.
Yeah.
Sawa.
Umeona eh? Yani maono ya Joram ni makubwa kama ambavyo tunaona sisi maono yake.
Hata sisi tunaona hivyo.
Lakini sasa Joram sisi tumeenda kwa step. Umeona eh?
Lazima utaratibu uzingatiwe tu.
Sisi unajua yani sisi tumeenda kwa step kwamba Joram yeye amewaza juu zaidi. Umeona? Lakini sisi tukaona kwamba atoke kuwa mkuu wa mkoa, sawa eh? Awe mbunge ili aweze kupata nafasi ya kuwa waziri. Sawa eh? Baada ya kudumu katika ile nafasi tumuone tena kwenye nafasi nyingine, kwa sababu aliyopo sasa hivi ana play role yake vizuri.
Na kwa sikia.
Lakini pia mjomba, labda tu mimi ni hadi tu kidogo hapo kwako mjomba unavyosema.
Yeah.
Unajua yani kama sisi tunawaza hivyo, si kweli kwamba labda mheshimiwa rais, labda waziri mkuu ama makamu wa rais pale juu kwamba hawamuoni mheshimiwa kama huyu kijana wetu ni hazina.
Hawaoni.
Katika prosesi za kuandaliwa ni lazima uende hatua kwa hatua, kwa maana hata watu na jamii ikikuthibitisha kesho na kesho kutwa wakija wakikuweka pale juu, kusiwe na mtu mwenye maswali kwamba ametoka wapi huyu.
Sasa mimi naamini ili wawasaidie wa Tanzania ni kuanza kutengeneza mazingira kuanzia huku chini kwenye hizi nafasi za mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, kuwatengenezea nafasi bana ya kuweka ule uwezo wao kwa
CV yako izungumze.
Hiyo unazungumzia general sasa.
100%. Yeah, yani mimi naamini yani waanze kuwapa hizo kwa mfano kama ikishafikia level ya mkuu wa mkoa anasema kwamba yani ingekuwa ni yani ingekuwa ndo mimi huyu leo hii ingekuwa ni mimi, yani umeona, yani ingekuwa ni mimi au ningekupa nafasi labda ya kuwa hapa kwa sababu nimeona utendaji kazi wako kwenye huu mkoa.
Waanze kuwatengenezea.
Yani unaona kabisa kwa nini tusiwatengenezee mazingira wao, yani ile vision walioko nayo waiweke pale.
Sasa hilo mjomba haliwezekani. Hilo ndugu yangu Jora haliwezekani. Ngoja nikwambie, hii nchi bwana, au nchi zote duniani zinaongozwa kwa mujibu wa katiba. Sawa? Kwa maana leo tunaweza kufurahia na tungetamani mtu awe na uhuru aamue kwamba huyu ananifaa sasa hivi, nimtoe huyu nimweke huyu. Sawa? Inawezekana kweli aliyopo amefanya makosa ama amefanya uzembe. Lakini kama tusipokuwa na utaratibu wa aina fulani ambao inabidi tuufuate mjomba, iko siku mtampata kichaa. Sawa? Ambaye atatumia nafasi ile ile vibaya. Leo mimi na wewe tuna ugomvi tu kidogo au kuna jambo tumepishana mahali. Kwa sababu ya nafasi na uwezo ulionao na uhuru wa kuamua katika nafasi yako, utakuja kumwajibisha mtu namna isivyotakiwa. Ndio maana wakaweka utaratibu. Lakini pia hatuwezi kuwa na nchi nzima yote ama eneo fulani lote mtu mmoja peke yake ndo anafanya maamuzi. Maana anachozungumzia Joram kwamba kwa mfano labda kuna mtu mahali unamkuta amefanya mambo mabaya, lakini haliko katika mipaka yako ya kuamua kwamba huyu atoke niweke mtu mwingine ili tuendelee na mapambano. Ni kwamba labda nyewe wote ni wateule. Kwa mfano tuseme president appointees. President appointee huwezi kumwajibisha wewe, yule ni mteule kama wewe. Ndio maana unakumbuka kuna kipindi wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya walikuwa wanafanya nini? Wanatunishiana misuli mpaka na mkurugenzi anakuambia na mimi ni president appointee kama wewe. Huyu ni mkuu wa mkoa, huyu ni mkuu wa wilaya, huyu ni mkurugenzi. Yupi mkubwa? Wote walikuwa na yote hiyo ni kwa sababu ya mifumo, na ilikuwa ni lazima iwe hivyo kwa sababu siku akitokea mwenye akili yake inayomtosha mwenyewe, mtajuta, mtatamani kwenda
Asa kwa nini yani kwa nini una wasiwasi na huku kwenye mkuu wa mkoa una wasiwasi kwenye level ya
Mjomba,
Siwi na
ebana,
urais
wasiwasi na popote, hata nafasi yoyote ile. Lazima taratibu ambazo ndio sheria ya nchi ambayo inatokana na katiba izingatiwe. Mimi nakubaliana kabisa na maono yako na mawazo yako, na ninaamini katika mchakato, huenda sio sisi tu tunauwaza hivyo, hata huko juu inawezekana, hata chamani kwenyewe wanajua kabisa tunamuandaa apite mchakato ili anapofika kule awe anajua ya level ya chini, ya level ya katikati na pale juu akiwa, ili aweze kusimamia vizuri.
kuna wengi wanauwaza kama hivyo. Wanawaza hivyo.
Ambaye hakuwahi kulala njaa hawezi kujua hapo katikati wenye njaa.
Sema kitu kimoja ambacho mjomba amekizungumza. Inawezekana kwamba chamani wana mawazo kama hayo, lakini tunaomba kwenye hili wazo letu la tunalotoa wasitucheleweshe, kwa sababu tunaelekea katika uchaguzi.
Yeah. Tunatamani kwamba safu ijayo
Tunatamani iwe hivyo. Sasa kwa sababu tumelikoroga wacha tulinywe. Kwa sababu tumelikoroga wacha tulinywe.
kuna mtu umemkera.
Sasa nasoma jumbe za Watanzania.
Lakini ngoja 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 kwanza mjomba. Hivi mjomba, unajua umetengeneza ugomvi na Mamparewe?
Mamparesa
na mbunge wake wa kudumu
Jorai
Mampare anamtetea mtu ambaye anaangalia sehemu moja.
na mbunge wake wa kudumu.
Yani unajua hakuna kitu kibaya kuwa na kiongozi ambaye Kwamba ana deal na eneo ambalo anaamka na kulala.
Yanadili na eneo moja tu.
Yaani hakuna kitu kibaya kama hicho. Anyway, kwa sababu tumelikoroga acha tulinywe. Anasema habari za asubuhi hapo studio, Mr.
Salama.
Hapa njema.
Coco Beach wa Lemara, kwa upendeleo wa rais kwa Makonda ni bora apande ngazi hapo awe makamu wa rais, alafu wa Tamisemi awe Philip Mpango.
Mpango tena ameshaomba kustaafu.
Mimi naona hapo panafaa sana sana. Sasa kwa Mpango ameshaomba kupumzika.
Mzee wetu ameshaomba kustaafu.
Kupumzika.
Huo ni ujumbe wake. Sawa, eh? Amemuona kwenye nafasi ya makamu wa rais.
Makamu wa rais. Ya, kila mmoja usiona, kila mmoja ana maoneo lake la jimbo.
Umeona? Ili ono la kumuona Paul Makonda kwenye nafasi ya makamu wa rais sio mtu wa kwanza kuanza kusema hicho.
Kuna wengine wengi tu.
Anasema Musa Hussein pande za Chanika Taliani. Okay, huu nadhani anagusa katika michezo. Anasema Nkosonyo, umezungumzia pointi nzuri sana. Nimefurahi sana. Mkuu wa mkoa Paul Makonda awe mbunge, anafaa sana huko Arusha, ila namuomba siku moja aje na Dosoito. Okay. Anasema Jora, umeongea cha maana sana. Hivi mkoa na jimbo kipi kikubwa? Chama hicho hawafanyi kwa maslahi ya wananchi, wako kwa ajili ya chama tu. Bora ni zime redio leo mmeleta ya nyumbani, bora ni azime redio, sio ni zime, ni azime redio. Okay, azima na usikilize na utoe maoni yako. Anasema Ankosonyo kwema, naitwa Mama Angel pande za Nadosoito, naunga mkono sana Paul Makonda kuwa mbunge wa Arusha mjini, na ningetamani siku moja afanye ziara kuja Nadosoito, wananchi wamjue. Tuna kero nyingi sana, hatuna wa kumweleza jamani. Anasema nampenda sana maana anafaa jamani. Okay.
Mjomba wakati unaendelea, hii sasa inaanza kunipa wasiwasi kwamba na hizi ni taa nyekundu
Alert.
Ala tizo.
kwa mbunge aliyopo, maana tayari hiyo inakuonyesha kwa kichwa tu ulichozungumza kidogo kwamba kumbe kuna maeneo mheshimiwa kweli hatoshi, kwa maana kauli ya Brother Rich inaanza kuwa na ukweli wa ukubwa wake kwa kiwango fulani, na si mtazamo binafsi kwamba jamaa hatoshi kwa sababu zake, kwa sababu unaona watu wanavyokuwa na malalamiko, ina maana hawajafikiwa, hawajasikilizwa. Kuna kitu hapo mahali hakiko sawa. Kwa hiyo mheshimiwa aliyopo
Yaani kwa ufupi unakuta yani akijichanga katika ziara zake anaenda tu mtaa huu.
ajipime mmoja
Yaani ule mtaa na ule mtaa juzi umemdhalilisha. Tuendelee.
Anasema habari za hapo studio, team good morning. Mimi ushauri wangu, kama mama Rais Samia Suluhu Hassan itampendeza Makonda aje kugombea jimbo la Ukonga. Tuna hali ngumu sana, atusaidie kwa angalau miaka 5 kisha
We.
hivi.
mpangie majukumu mengine. Sheikh Devu wa Gongo la Mboto Majoe halisi.
Kwa nini sasa una eti jamani?
Jamani, si wana mheshimiwa waziri yule alikuwa anaupiga mwingi kule ardhi, imekuwaje hivi?
Sasa wanataka jamani abaki hapa.
Kwani kule hivi, mjomba, hebu tuwe wawazi. Yote umesema tu mwenyewe umelikoroga, umelianzisha upo. Hivi kwani kule alikoenda nako mlisema pale labda ilikuwa namna gani, na nyewe mlikuwa mnamletea songo mingi, kwani huko alikoenda nako imekuwa?
Kona
Mimi sijui.
Wewe umeshamsikia?
ameenda wapi? Yes, msikia hapo kwenye nani? Zungumza kuhusiana mkongo wa taifa au unataka
Naye achana na mkongo wa taifa leo, nazungumzia katika zile harakati tu za kawaida za kiutendaji.
Wewe kutoka kwa yani
Achana na matukio haya ya
asema kwenye ardhi kule alikuwa
Kumepoa.
ardhi alikuwa anapiga mwingi,
tunamuona
yani si ndio hicho nilikuwa namaanisha kwamba katika eneo fulani lile alipokuwepo hatukuwa tunahitaji kusubiri matukio kama haya ambayo actually linahusisha wengine wengine, alafu we uletwe kama nani nazo
ardhi alionekana, lakini huku pengine ambapo amepelekwa
sema binafsi mimi naonaga kama wananchi wanadhulumiwa sana. Mimi naamini bana, moja kati ya mapendekezo yangu ningependekeza kwenye issue ya katiba mpya ni kwamba mbunge ni mbunge na waziri ni waziri.
na waziri awe waziri,
Kwa mfano sasa anajigawaje? Kwa mfano kama mawaziri wanajigawaje? Sababu wakati mwingine kuna wakati anapaswa yeye sasa hivi ni anaitetea serikali, unajua. Yaani sasa hivi ni anaitetea, yaani sasa hivi ni anaitetea serikali.
Sio wananchi tena.
kwamba anashindwa kuwajibika kwa upande wa wananchi.
Sasa anafanyaje?
Mbona mawaziri wengine wana nafasi kubwa lakini wanafanya vizuri katika majimbo yao?
Haya, na mimi nataka kumpa mfano huo huo. Wanafanya tu sawa, lakini kingine mimi nikwambie kuna
Wale ni kwa sababu tu wana mizizi kwenye chama na nani, lakini kwa wananchi ukifuata
sikiliza, labda mimi nikupe mfano mmoja Jora. Niliwahi kupata nafasi ya kuzungumza kifamilia, lakini na mheshimiwa mmoja akiwa kwenye nafasi hiyo ya uwaziri, anakwambia tena, ukiwa katika nafasi ya uwaziri kunakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kufanikisha mambo yako jimboni, kwa sababu unakuwa karibu Na waziri mwenzako mwenye dhamana ama mwenye nafasi husika. Mara kadhaa ukiona mawaziri wanatoa ushuhuda pale, yani mbunge anatoa ushuhuda pale, bwana, kutokana na ukaribu na huyu jamaa tulienda tukakutana kikao mahali tukazungumza, ama nilimfuata ofisini kwake nikamwambia bwana bwana bwana, kule kwangu mwenzio iko hivi na hivi na hivi, kwa sababu ya nafasi alionayo jamaa akanisaidia na mambo yakaenda, ule mgogoro ama kile kitu kikafanikiwa na mambo yakaenda. Kwa kadiri kumbe unavyokuwa kwenye hiyo nafasi, sisi tunaona kama kweli kuna namna ambavyo pengine ingekaa sawa kama waziri angebaki waziri na mbunge angekuwa mbunge, lakini kuna namna ambavyo wao wanafaidika kwenye ile nafasi, si kwa binafsi, kwa ajili ya kutimiza majukumu.
Naomba tusome message kwa sababu ya muda.
Mjomba, hapo wakati tunaenda kusoma message, mimi nakwambia tu kuna majimbo yanaongozwa na mawaziri na ni ya kawaida tu, hayana hata maendeleo.
Sawa.
Sasa hao ni watu binafsi, ndio changamoto pale. Hilo jimbo lenyewe la Ukonga lilikuwa na waziri.
Anasema ndugu mtangazaji, na mimi niko pamoja na wewe na muona Mheshimiwa Makonda mbali katika uongozi. Ana uwezo mkubwa wa maamuzi. Inaitwa Chris Wadaa Chanika kwa Ngwale. Lakini msije mkaombe kwamba aje Dar es Salaam. Tunamuomba mtuachie.
Hapana jamani, mtuachie hapa hapa.
Kwa hiyo mnataka maombi yenu yabaki Arusha.
Abaki hapa hapa. Abaki hapa hapa.
Huyu anasema hivi, CCM imewapa nini?
Wala hatujazungumzia chama, tumemzungumzia mtu.
Jamani, hapa sisi tunazungumzia mtu, hatuzungumzii chama.
Sisi tunazungumzia mtu. Huyu anasema vipi hapo studio, naamini mko poa kweli. Semio ulilosema ni kweli, hata mimi nimeunga mkono. Exaudi toka Meru Arusha. Okay. Huyu anasema naitwa Abu kutoka Unga Limited. Mimi naona Makonda anafaa kuwa hata makamu wa rais, maana ni kiongozi mwenye maono ya mbali sana. Sawa. Ikifika wakati wa nikianza mchakato wangu wa kuchangishia kwa ajili ya kwenda kumchukulia, tutakuchukulia fomu hata kwa nguvu.
Hata watu wasipotaka au?
Mjomba unatangaza vita eh?
Issue sio vita.
No, sio vita. Mimi sitangazi vita na kwa sababu ni mtu mnakumbuka jamani, nadhani nyewe wote ni mashahidi.
Hapana, yani unajua.
Mnakumbuka Po akiwa Dar es Salaam, akiwa mkuu wa Dar es Salaam, akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, niliongea nini? Niliwaza nini?
Tuliongea hapa, sikuwa wote tuliongea hapa, nakumbuka.
Kwamba tunatamani
Sasa ndio nasema wakati ule hii ilikuwa nafasi ya uteuzi, ndio maana nimekwambia huku unatangaza vita.
sio vita, kwa sababu mimi hamna mtu ameniambia kwamba anagombea tena. Umeona? Mimi sijaambiwa na mtu kuna mtu anagombea tena zaidi
Jamani.
Harakati zinakuonyesha
ya Richi. Richi ndo alisema kwamba ataku
Sasa
yeye
ulichokiongea leo nenda nani mtumie voice Riji.
mkitaka Richi nampigia makofi.
unampigia simu.
Nampigia simu hapa.
Ya, unajua kwenye ukweli lazima.
Kwa sababu Richi mwenyewe jana kama ulivyomsikia alivyozungumza, Richi mwenyewe anamuona kabisa nafasi ya huyu bwana ni
Yeah.
Yeah, of course Richard
kubwa.
Yani kiasi kwamba yani kwa ufupi kiatu cha Makonda cha ukuu wa mkoa yani kimemtosha mpaka sasa kimembana, tunataka kiwe
anamkubali Mheshimiwa Makonda.
Sema kwa maslahi na manufaa ya wananchi wa Arusha.
asitolewe.
So asitolewe. Hapaswi kuwa mbunge wa jimbo lolote la Arusha. Abaki tu pale pale, kwa sababu ukimfanya awe mbunge wa jimbo la Arusha ni kwamba
Atakuwa anadili na jimbo.
Mimi
umewanyima tena baadhi ya wakazi, bora akae tu hapa hapa.
labda mnisikilize kitu kimoja, labda Joram hujanielewa. Sawa eh?
Yeah.
Mimi sizungumzii kwamba awe mbunge tu wa Arusha.
Yeah.
Mimi wazo langu, kwa sababu hakuna waziri ambaye anaweza kuwa waziri bila kuwa mbunge.
Otherwise yule wa nafasi za rais
Labda kuteuliwa posti hapo tu.
Si ndio hicho ambacho ndio maana nimezungumza awali.
Kuna zile nafasi za rais
Umeona, ndio maana awali nimezungumza. Po, yani sitaki Po aje awe mbunge wa sehemu, yani kwamba awe mbunge tu wa Arusha, aishie kwenye mbunge.
aishie kuwa mbunge.
Mimi nataka Po akiwa mbunge ateuliwe kuwa waziri kwenye hicho ambacho tunakiwishi sisi kwa ajili ya urasilimali wa
Hasa yeye mjomba amelenga labda pale kwenye TAMISEMI, wizara ambayo,
na nimelenga direct pale kwenye ile wizara ya TAMISEMI. Na ipo siku moja nazo
lakini pia hata kwenye umeme tuliwahi kuzungumza siku moja.
kwenye umeme, kwenye madini.
Ehe. Yeah, tulizungumza kuna maeneo ambayo tulipendekeza.
kwenye ardhi pia, hata kwenye ardhi.
Kwenye ardhi watanyoka.
Unaona, yani kuna maeneo ambayo tulizungumza kwamba kwa mfano, tuseme kwa mfano umeona tuseme kwenye nishati. Kumekuwa na wakati mwingine mambo fulani fulani ambayo huyaelewi. Yaani leo wanakwambia hivi, unaliona kabisa labda hili linaenda kuwa hivi, baada ya muda mfupi unakuja unaona kama tumerudi nyuma, tunaanza tena.
Tena mjomba umenikumbusha kitu kimoja. Nakumbuka wakati tuliwahi kupendekeza kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Biteko abaki kwenye nafasi ya unaibu waziri mkuu, alafu kwenye
Yes. Ehe. Pale kwenye nishati.
Nishati apewe Makonda.
nishati achukuliwe Makonda awekwe pale.
Si ndio na maana nakumbuka na nakwambia kuna maeneo ambayo tunadhani kwamba mheshimiwa akiwa amewekwa kuna maamuzi ambayo kutokana na ufanyaji wake kama kanuni na taratibu zitakuwa zinamruhusu. Kuna vitu ambavyo havihitaji ngoja niende kwanza ofisini.
Na ndio aina ya utendaji wake ulivyo. Yaani sio yule anaye baadhi ya mambo anasema ngoja twende tukakae kikao ofisini. Maamuzi yale aliyokuwa anafanya ambayo yana faida na maslahi kwa wananchi ndio yale ambayo watu wanatamani kwamba akipata nafasi pengine ya juu zaidi yataendelea kufanyika kwa haraka, kwa sababu kuna vitu kiukweli mpaka leo waga unajiuliza, sasa hata hili nalo kweli mheshimiwa waziri ama huyu bosi kweli lilikuwa linahitaji kurudi ofisini na
Mpaka akalifikisha.
Bwana, nchi ni ya kwetu, tutaendelea kuzungumza wala hatutomwogopa mtu, wala usiseme kwamba sijui tunakuondoa kwenye nafasi yako.
wahusika wote wapo.
Huyu anasema na mimi nakuunga mkono, yani Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ampaishe kwenda ngazi nyingine kubwa katika nchi yetu. CCM oye, mzee wa boma.
Oh.
Mzee wa boma
Sasa mzee wa boma hiyo
ameangusha kabisa na ile nani. Okay.
Amefanyaje huyu?
Huyu
Huyu amefanyaje huyu?
amekutanguliza.
amenitanguliza mbele na mimi siwezi kwenda. Utaenda mwenyewe. Anasema huyo jamaa jasiri sana. Mnakumbuka alipokuwa Dar alisimamia wanawake ambao walitelekezwa na wanaume zao na watoto watatu walinyooka sana. Anakumbusha utendaji. Anasema Sonyo, naona umelambishwa asali na Chama cha Mapinduzi.
Anyway, lakini hatujazungumza chama hata watu
Hapana, mbona tu
Naomba nisome kama alivyoandika.
waelewe.
Ananiambia unampigia kampeni au umeona. Nataka nikwambie kitu kimoja ndugu, sio kampeni, kwa sababu nchi ni ya kwetu, sawa eh?
hakuna mtu.
Na kila mmoja, hata wewe mwenyewe una nafasi ya kupenda au kuona vitu vizuri ambavyo unataka kuviona, sawa eh?
Una uhuru wa kutoa maoni yako.
Sio kama tunampigia kampeni, sisi tunatoa maono kwamba maono yetu sisi tunadhani kwamba akiwa kwenye nafasi fulani anaweza akafanya vizuri, na sijasema kwa kikawafaidi watu wengi, na sijazungumzia kwamba anapiga kampeni kwa Arusha, na ndio maana nikasema kwamba si ubunge tu, kwamba apate nafasi ya kuwa waziri liwe daraja, yani ubunge ni daraja.
Kile ambacho anakifanya kikawafaidi watu wengi zaidi, liwe daraja la kwenda pale ambapo tunadhani
Na ukikumbuka kauli yangu ya mwanzo, kama sio kugombea, ikimpendeza rais amteue ili aende akafanyaje, amteue kuwa mbunge na ampe nafasi ya nini, ya
waziri.
Sema
waziri.
Yeah.
unajua mi nadhani wakati mwingine tunafika hapa tulipo kwa sababu tu ya itikadi za kisiasa na kivyama ise. Unajua, achilia mbali mtu kama mkuu wa mkoa Paul Makonda unayemzungumzia, unajua hata nchi pia ya Chama cha Mapinduzi kuna watu tu wana uwezo wa kuisaidia nchi, sema tu ni yeah, yani mimi nilikuwa nazungumzia ni kwenye
Tubaki na Paul kwanza leo. Juzi tulikuwa tunawazungumzia akina Heche, akina Wenje, lakini leo naomba tusitoke.
yeah.
Tunajua yani hata hapa Arusha wapo watu wengi tu ambao wana uzuri, lakini naomba leo tubaki na Paul.
Na mimi sio kwamba natoka na mimi sio kwamba nimetoka hapo. Yaani ninachomaanisha ni kwamba ukiona watu wanalalamika hivyo, sijui watu wamelambishwa asali, ni kwa sababu wanaona labda unazungumzia kwa upande wa mtu ambaye unaamini, wanajua kwamba huyu bana ni kwa sababu anatoka CCM, kwa sababu ndio maana unaona wengi wanakuambia hapo sijui nini na nini nini na nini na nini.
Sasa kama
Yes.
kama ni msikilizaji mzuri wa radio, atakumbuka kwamba ni wiki iliyopita, wiki hii,
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni wiki
wakati tunamzungumzia, na ukienda katika ukurasa wa Platform Media utakuta hicho ambacho tulikuwa tunazungumzia.
Yeah. Yeah.
Na hata jana ujuzi wakati tunamzungumzia Amani Golugwa, umeona Amani Golugwa sio CCM, umeona ni Chadema ambaye ametolewa kuwa naibu katibu mkuu bara, umeona.
Jana. Amani, ni jana.
Tulizungumzia uongozi wake na tukasema tunamuona mara kwanza utakumbuka nisema kwamba kama nilitegemea kwamba ataunga mkono juhudi aende katika Chama cha Mapinduzi.
Yeah.
Kwa hiyo sisi hatuna mpaka wa kusema kwamba tunamzungumzia mtu mmoja.
Ndio hicho sasa tunawaambia kwamba hao wanaosikiliza sasa hivi sio kwamba tunamzungumzia Paul Makonda au
Tunapiga kampeni hapana.
kwa sababu ya kampeni au na Chama cha Mapinduzi. Tunazungumza wale watu ambao unaona kabisa kwamba wanaweza wakaisaidia nchi.
Wanaweza wakaisaidia nchi hicho.
Yeah.
Sawa, 0713250363 Vipi tupumzike?
Yeah, watu wale ngoma hapo au magazeti hapo.
Bwana sawa, ujumbe wako ende ujumbe tutakuja kusoma jumbe, kwa hiyo usio na wasiwasi.
lakini watu watume jumbe pia.
Kwa hiki ambacho tumekikoroga, tutakuja kukinywa.
Yeah.
Sawa eh? Wewe toa maoni, yani na toa, usitoe maoni ambayo ni positive tu.
Sisi hatuachagi kitu kwenye kikombe.
Unaweza ukatoa maoni yoyote ambayo unajisikia, isipokuwa
Kwa hiyo hutaki kumsikiliza mbunge wa Monduli hapo.
Tunaenda kumsikiliza.
Tutarudi naye. Yeah.
Wacha tumsikilize alafu tumalize kabisa.
Yeah.
Sawa eh? Yaani usitoe maoni ambayo kwamba ni ya kuunga mkono tu, hata ya kutokumunga mkono tunayapokea pia.
Yeah.
Usije kuona kwamba da wanataka tu hivi hivi,
Mwingine atasema oh, asali mmeshatanguliza asali. Jamani, hapana.
Hatujalamba asali.
Hatujalamba asali wala hatujalamba sukari.
Vipi Flora? Freddy amesemaje?
Ehe, sasa
Twende direct kwa Freddy.
Yeah.
sawa.
Tumsikilize.
Hata no, tuambie imekuwaje?
Aha. Sasa akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa ulipaji wa fidia kwa mradi wa Magadi Soda Engaruka siku ya jana, mbunge wa jimbo la Monduli Fredrick Edward Lowassa amesema kuwa mradi huo umekuwa ukisuasua kwa zaidi ya miaka 20.
Okay. Sasa naye.
Tumsikilize Fred.
Huu mradi wamesema hapa, huu mradi umesuasua zaidi ya miaka 20, zaidi ya miaka 20. Wakati ule mradi huu ukianzia kule kwenye ziwa la Natron, lakini watu wa mazingira wakaingia kwa hoja zao ambazo serikali ilisikiliza na kuziheshimu. Serikali ikafanya utafiti ikaona kwamba kwenye bonde la Engaruka basi magadi soda hayo yanapatikana, na tayari wana mazingira wamekwenda na wametoa cheti cha kuthibitisha kwamba mradi wetu hauharibu mazingira. Tunawashukuru sana, na ndio maana leo wana Engaruka tumefaidika, tumebarikiwa na mradi mkubwa wa kiserikali wa kimkakati. Leo tunauzindua kata ya Engaruka, wilaya ya Monduli, mkoa wa Arusha. Tunataka nini tena? Mama Samia, asante sana. Serikali baada ya miaka mingi imekuja leo Monduli, imekuja kulipa fidia ya shilingi bilioni 14.48. Pesa nyingi sana. Bilioni 6.2 zinakwenda kwa wananchi moja kwa moja, kwa wale wananchi 499 wa vijiji vya Idonyo na Do, Mbashi, Engaruka chini na Erendeni. Na tayari watu wa NDC wametuambia, Mheshimiwa Waziri, tangu jana kati ya watu wale 500 kuanzia jana tayari watu 50 wameshalipwa fedha zao. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana serikali ya Mama Samia, tunakushukuru sana kwa uongozi wako mzuri sana Mheshimiwa Waziri. Tunawashukuru sana shirika la NDC kwa sababu mnafanya mradi unapokelewa na wananchi vizuri. Tunawashukuru sana, mbarikiwe sana.
Amina, huyu ni brother Fred, eh? Fred Lowassa, mbunge wa Monduli, kama alivyokuwa anazungumza. Bro wangu kabisa yani. Bro anaendelea kupiga mwingi kule Monduli na tunamwona hivi nikisema mitano tena kwa Fred
Dam dam. Ni sawa.
au atakurupuka huko waanze kusema
Wa Monduli ndo anapaswa kusema hivyo.
Watu wa Monduli watakujibu.
Yaani wa Monduli ndo anapaswa kutuambia ni mitano tena au sio mitano tena.
Lakini siku ile sisi tumesema kama slogan mitano tena.
Okay, sawa. Nadhani wiki ijayo tutaanza kuja na package za vile ambavyo wabunge wamevifanya katika majimbo yao. Sawa eh? Kwa hiyo tutakuja na package labda ya Fred nini ambacho amekifanya katika jimbo lake. Umeona, ikiwezekana tukafunga safari tukaenda kule pia kwa ajili ya kuweza Monduli ni hapo tu, tukazungumza pale, akazungumza vitu ambavyo amevifanya.
Monduli si hapo tu karibu.
Nchi ya vile ambavyo mama amefanya.
Nchi sio mama ambaye amevifanya, mfuko wake wa jimbo
Lakini anawezaje
Lakini sasa mbona
umetumikaje?
kufanya pasipo mama?
hamna, huwezi kuwatenga hao watu wawili, huwezi kuwatenga.
Huwezi kumtofautisha mama na nani na ndio maana nikasema mfuko wa jimbo, labda ule mfuko wake wa jimbo ameutumiaje na vitu kama hivyo.
Kuwatenga.
Hilda anasema endelea kumchokonoa bwana nani, bwana G.
Sasa mimi nilikwambia Mampare mwenyewe unaweza ukaenda pale ukashangaa amekwambia supu hamna.
Leo naweza nikanyimwa eh?
Oi.
Lakini ngoja kwenye ukweli mtu mtu mnasema jamani, au mnataka kwamba tuanzishe tena dialogue kwamba tuseme nani hivi nani hivi?
Wananchi watatuma meseji zao
Yeah.
Watatuambia.
na wajue kabisa sisi hatupigi kampeni.
Yeah.
Hakuna mtu tunayempigia kampeni. Unajua sasa hivi huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa kila mmoja anatoa maono yake.
Kama umevaa vizuri na ukiona sisi tunazungumza tu. Sababu binafsi si ziongee.
Acha CV zizungumze.
Umeona bwana. Kwa hiyo nani wewe?
Hivi alishakujaga hapa eh?
Je.
Hapa Radio 5? Subutu yako.
Je, ashapokeaga simu yako? Ashapokeaga simu yako?
Anaanzia wapi?
Hivi hata simu wapokee?
Kiufupi hapokeagi simu za mtu.
Labda
Hapokei.
Hapokee simu? Mnamaanisha nini?
Yaani nasikia hata mimi kuna mtu ameniambia
Hapokei.
Ngoja mkuu wa itifaki sasa, ngoja twende taratibu, kwani ugomvi mkuu wa itifaki?
hawezi kwa.
Mimi nauliza sasa, yeye kama ni wa watu na yuko kwa ajili ya watu, hapokei simu yenu, mnamaanisha nini?
Hapokei simu hata kama unamwona yuko online hapo, ukituma message ajibu.
Kwa hiyo anafanyaje kazi na watu?
Anaweza akawa online, so anaweza akawa online lakini haipo online.
Kuna mtu
Hayuko kwenye line.
Yaani
Yeah.
sema
kiufupi
Yuko online lakini hayuko.
bro aje hata umtumie message ajibu.
Haipo kwenye line.
hajibu.
Simu hapokei message ajibu. Sasa
Kama mnataka namba zake sinazo niwape mjaribu au tumpigie wani sasa hivi.
Hajibu. Hajibu.
tumpigie.
Hapokei.
Akipokea anaacha kazi.
Hapokei simu.
Na sio kwamba sisi tu tunalalamika, hata wale upande mwingine.
Sasa Mama Mpare, mi najua unatusikia. Najua unatusikia.
Atuambie kama alimpigia akapokea.
Labda wewe utuambie, maana naonaga
Rudisheni basi mitungi basi.
Aseme ila si nani?
Rudisheni mitungi.
ila nini?
Ila si kaka yake atuambie simu yake inapokelewaga.
Kama Dailda akimpigia anapokea.
Rudisheni mitungi.
Anapokeaga simu yake.
Atakuwa
Mbona
Ila mwenyewe tulikuwa naye kwenye mhango.
anapokea Hilda.
wakati wa
Hivi ila alienda kuchukua, aliniambia anaenda.
Hakuja.
Lakini aliniambia mpango kazi wake fulani.
unajua kauli kabla ya mitungi na baada ya mitungi au wiki mbili baada ya mitungi, miezi mitatu baada ya mitungi, tofauti kabisa.
Na baada ya sema mimi nawaelewa, nani anakataa kula?
Ila
Si umeweka mwenyewe.
Hivi wewe sasa hivi Jora, mtu aje sasa hivi akupe hela ukatae?
Yani kwamba Jora sasa hivi ukiitiwa mtungi uende kuchukua?
Mtungi.
Nishati safi ya kupikia.
Namna mlivyokuwa mnamchambua.
Uende kuchukua.
Sasa si kweli, kwani yeye ndo alimuita Flora aende akachukue mtungi?
Issue sio kuchambua. Yaani ngoja
Flora si aliitwa kwenye kundi kwenye makundi.
Kwani mimi ameniita? Mimi nimetoka kwenye kundi maalum.
Hivi
Hakunitumia message.
kesho yake hamkusema kwamba mbunge anafanya kazi nzuri?
No, sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Uliona wapi? Hakuna sehemu iliyoandikwa.
Sio kwamba mbunge hafanyi kazi. Mbunge anafanya kazi.
Anafanya kazi. Si tunachosema simu hazipokelewi.
Sasa kwa nini mnataka kutishia nafasi yake?
Nani anatishia sisi?
Nani anatishia nafasi?
Mnawaletea kipindi cha Good Morning, mnawaletea watu ambao wanaitishia nafasi ya mbunge.
Hakuna mtu anatishia nafasi. Sisi tunachojaribu kuzungumza hapa ni kwamba ukiwa kiongozi tena wa wananchi, pokea simu.
Yeah. Apokee simu.
Yaani mimi unajua hiyo kauli imenitisha kidogo kwa sababu kweli sikutarajia kwamba anaweza kutafutwa kwa kipindi kirefu hivyo.
Oh.
Alafu yani kila mtu aseme kwamba hapokei simu.
Mimi nilishaomba mpaka interview.
Yani mna
Hapokei wala hajibu.
Yaani mpaka imebidi nilimtumia mpaka anko kwenye kidirisha cha kioo, umeona. Na nani?
Hamna kitu.
Lakini huyu ambaye tumemzungumzia akiwa Dar es Salaam. Sawa, mnakumbuka mipango tulikuwa tumeshapanga kabisa.
Yeah.
Akiwa Dar es Salaam tuliomba interview na alikubali.
Hana shida.
Na mnakumbuka wakati nimeenda kwenye Tokomeza Zero, mimi nilikutana na Pona nikazungumza naye. Umeona?
Yule jamaa kwenye hilo eneo hana shida. Kwenye hilo eneo hana shida. Hilo mimi najua na hilo naweza kumtetea huyo.
Yeah.
Ina tuseme kwamba
Lakini huyu mwingine kiukweli, kwa sababu sina namba yake na sijawahi kumtafuta kwenye hilo eneo, napata tabu kidogo. Yaani unajua kuna lugha mtu ukiambiwa, kwa sababu we kama ni kiongozi umechagua kuwa kiongozi wa jamii, na tunaozungumza leo ni watu wa media. Sasa unajaribu kufikiria mtu wa kawaida mtaani akiwa na shida yake, kwa sababu kama wewe ambaye kazi yako unayoifanya inamuonyesha utendaji wake pengine na kumtambulisha zaidi yale anayoyatenda kwa jamii, asikupokelee simu. Je, mimi mwananchi wa kawaida ambaye nataka kumwambia changamoto ninazopitia ama changamoto za kwenye eneo ambalo nipo, unafikiri itakuwaje?
Anyways, bwana, kama tumelikoroga mtatusamehe.
Lakini
Tupo tayari kulinywa, lakini tunazungumza, lakini kwa sababu tutamtafuta mbunge wa Arusha mjini, Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, kama ikimpendeza pia tuje tuzungumze naye hapa.
tumeongea ukweli. Kwa njia gani?
Hivi no, kwa tumpige simu apokee?
Kwa njia gani? Kwa njia gani?
Apokee
Pelekeni barua ofisini.
Hapokei.
barua.
Tupeleke barua ofisini.
Alafu
Ofisi ipi?
Si ofisi ya mbunge?
hiyo ndo kazi yako, si ofisi ya mbunge, ofisi ya
Ofisi ipi?
Ofisi ya mbunge.
mbunge.
Ina kufuli.
Hayupo.
Hayo.
Na hana msaidizi.
Naomba mniache.
Wewe ndio mkuu wa itifaki.
Tunaomba wewe ndo mkuu wa itifaki, wewe ndo tunakutegemea, sasa tunakuagiza.
Nitumeni kwa mtu mwingine.
Tunamwagiza, tunafanyaje? Tumie kama tunakuagiza.
Ndio tunamwagiza. Kama ile kauli ya Mheshimiwa Mbowe.
Tunakuagiza.
Tunakuagiza.
Tunahitaji kufanya mahojiano na mbunge wa Arusha mjini.
Wa viti maalum, mbunge wa viti maalum.
Fanya
Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa mbunge Mrisho Mashaka Gambo, tunahitaji kufanya naye mahojiano hapa
yeah.
Mimi naomba.
Atuambie ndani ya miaka 5 yake.
Kama hataki atuambie.
Sisi tunataka tuzungumze miaka 5 yake
Mimi naomba.
yake.
na mafanikio yake.
Sawa, mimi naomba. Ndiyo, mmeniagiza.
Sasa kwani maagizo huwa tena una nani?
Ila mimi nimeomba jamani. Kuliko
Maagizo hayaombwi.
Maagizo huwa
Yaani wewe ni
Maagizo hayaombwi.
hayana fununu kalala.
tunachokihitaji si ni utekelezaji. Hiyo ndo kazi yako ambayo tumekupa.
Ikiwa itashindikana kwa namna yote tuletee mrejesho
Yeah.
nye labda mniambie tumekuagiza uache kipindi cha Good Morning.
hapa.
Lakini sio kumpigia.
Wewe sikia nikwambie kitu kimoja.
Hapatikani bwana.
Tunatoa maagizo kama Good Morning Tanzania.
Sasa nimchukue wapi?
Tunamhitaji mbunge wetu wa Arusha mjini, Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, kwamba tunahitaji kufanya naye mahojiano.
Kama barua itaandikwa, mihuri itagongwa, peleka.
Full stop.
Hajafundishwa tekniki za uandishi wa habari wewe?
Utekelezaji ufanyike. Wewe kama
Eti anatuuliza?
Hajafundishwa tekniki za
tumia 5W plus H.
Anatuuliza?
hajafundishwa namna ya kumfanya source yawe karibu na wewe upate unachokitaka kwa source.
Wewe kama source wako, kama ule source unamwona yuko mbali, tumia source mwingine ili akusogeze.
Yeah. Yeah, source of information.
Kwa sababu uwanjani huwezi kutoka golini, hawezi kutoka beki na mpira asikabwe.
Mpaka aende
Ndio maana anatoka anampa, anapeleka katikati ya uwanja mpira, anampelekea upande
Yeah.
Au nimpigie hapa?
huu, anampelekea upande huu.
Kwa how da.
Sisi hatutaki umpigie.
Hatutaki umpigie hapa.
Wewe tumesema tumekuagiza.
Sisi tunachokihitaji ni
Utampigia baadaye, utampigia muda gani mtajua nyinyi. Tunachotaka tuzungumze naye.
tunahitaji tuzungumze naye.
Basi nitamwomba mheshimiwa.
Atake twende kwake, atake aje hapa.
Si ana katibu wake?
Sisi tunataka interview.
Ana katibu wake.
Sasa katibu wake labda tumkute pale sokoni.
Sasa wewe sisi tunataka utajua mwenyewe, si mradi tunamtaka mbunge wa Arusha mjini Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo tuje tuzungumzie naye kuhusiana na miaka 5.
Wewe utajua mwenyewe.
Sawa.
Na sio upitie kwa mwandishi mwenzio kwamba ndo anasikilizwa.
Mimi nitapitia kwa mbunge wa viti maalum ambaye anafikika, Zaituni Swai.
Sisi tunamtaka mbunge. Wewe upite wapi wapi wapi?
Mjomba, umesema nani? Unajua kwa nani?
Mbunge wa viti maalum Zaituni Swai.
Zaituni Swai. Msalimie sana. Mwambie Samia anakusalimia sana. Tule ngoma kwanza. Tukirudi tutakuja na ugeni eh? Sawa, hii ni Good Morning Tanzania. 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 Sawa.